Mpendwa, ni kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Napenda tushare ujumbe huu mfupi kidogo kwa ajili yako wewe ambaye unanitazama, ambaye ni mtumishi wa Mungu unayechunga kanisa, lakini pia na wewe ambaye uko chini ya mtumishi wa Mungu. Napenda kuzungumza juu ya hali ya kanisa kwa nyakati hizi tulizokuwa nazo. Ni dhahiri kwamba yaliyotabiriwa na manabii yamekwisha kutimia. Maana maandiko yanasema nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Watu watapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Kanisa la leo limegeuzwa, yani badala ya watumishi wa Mungu kupata maelekezo kutoka kwa Mungu, watumishi wa Mungu wanapata maelekezo kutoka kwa watu. Nina maana kwamba badala ya watumishi wa Mungu kufanya kama Mungu anavyoagiza, wanafanya kama watu wanavyoagiza. Kwa nini nazungumza lugha ya namna hii? Ni kwa sababu ya ushirikina na uganga wa kienyeji ambao umeingia ndani ya kanisa. Leo mtu bila kuuziwa maji, kuuziwa mafuta, kuuziwa leso, kuuziwa pipi, haoni kwamba amefanyiwa maombi. Na kwa sababu watu ndivyo wanavyotaka, basi baadhi ya watumishi wa Mungu wameingia kwenye huo mfumo kufanya vitu ambavyo watu wanavitaka, wala hawafanyi vitu ambavyo Mungu anavitaka. Na kwa sababu watu wengi wanapenda kuwa na watu wengi kwa sababu ya sadaka, hata dhambi leo hazikemewi katika makanisa. Watu wanavaa nguo za ajabu, watu wanajiremba maurembo ya kikahaba, watu ni wazinzi, watu ni walevi, lakini kwa sababu tu ndivyo watu wanavyotaka, basi watumishi wa Mungu wengi mioyo yao imekamatwa na watu. Na najiuliza swali kwamba kwa hali hii ambayo tunaenda nayo, kanisa la Mungu litapata mwongozo kutoka wapi ikiwa wale walioaminiwa wakapewa kulichunga ndio hao ambao mioyo yao yani sawasawa na mchungaji anachungwa na kondoo, yani kondoo sasa ndio wanayemchunga mchungaji. Hicho ni kituko ambacho ndicho kinachoendelea sasa hivi. Ukitaka kuwa na watu wengi sasa hivi, uza maji, usikemee dhambi, usiende sawasawa. Yani wengine wanadiriki kusema kwamba hayo mambo ni ya kizamani. Sasa swali, kama ni mambo ya kizamani, je, ina maana kwamba Biblia imepitwa na wakati? Lakini yuko mtumishi wa Mungu niliyemsikia akisema kwamba Biblia imepitwa na wakati na ni kitabu kinachofundisha ushetani. Sasa kama Biblia ni kitabu cha kishetani, tunaongozwa na nini sasa? Na unatumia nini kanisani kwako unapofundisha? Watumishi wa Mungu, Biblia inasema kwamba alimwonyesha Musa njia zake na wana wa Israeli akawaonyesha matendo yake. Njia na mwongozo unatoka kwa kuhani, kwa mchungaji, hautoki kwa watu. Mchungaji ndiye anayetakiwa asimamie sheria na kanuni za Biblia inavyosema, asigeuzwe na watu namna wanavyotaka. Wapendwa, kanisa ulilopewa kulichunga ni bibi harusi ambaye amewekwa kwako kusubiria harusi ya mwanakondoo. Yaani Yesu amekukabidhi kanisa ili umtunzie bibi harusi wake akiwa bikira safi, siku atakaporudi amkute akiwa yuko safi. Leo hii wewe umemchafua huyo bibi harusi na Yesu anakaribia kurudi. Utamkabidhije bibi harusi aliye mtakatifu hali ya kuwa umemwingiza katika uchafu? Nipende kusema mtu wa Mungu, fanya maelekezo ya Mungu yanavyotaka, wala usifanye maelekezo ya watu wanavyotaka. Huyo ni bibi harusi Akutwe akiwa yuko safi, akiwa mtakatifu, akiwa bikira. Na ninyi watu ambao mnaowaingiza watu watumishi wa Mungu kwenye mfumo, sikieni, jiangalieni, kwa sababu mutakuwa wachawi, mutakuwa washirikina, huku mkidhani ya kuwa mnaoyafanya ni kweli. Kuuziwa maji, kuuziwa leso, si ndivyo mnavyotaka? Msizani kwamba huo ndio utakatifu ama huyo ndio suluhisho la matatizo yenu. Suluhisho la matatizo yenu ni kumwamini Yesu, kumkiri Yesu katika imani safi iliyojawa na mafundisho ya kweli yenye mwongozo wa kweli yasiyokuwa ya kinafiki. Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Jiangalie, hizi ni nyakati za mwisho. Amen.